Wauguzi ambao wanajifunza wakati wanafanya kazi au wanakwenda Bugando kusoma shule kwa muda wa mwaka mmoja, na baada ya hapo wanakwenda kutoa huduma hizi. Changamoto ambayo tumeipata ni kwamba hii mafunzo ya namna hiyo hayakuwa rasimu. Kwa sababu tunarasimisha mfumo huu, ni lazima tuwe na mtaala utakaotumika sasa kuwafunza katika nchi yetu. Mtaala huu ni kwamba ndio utakaokuwa sasa msingi wa mafunzo yote ya namna hii katika nchi yetu, katika vyuo vikuu mbalimbali. Huu utasaidia vijana ambao wamemaliza masomo ya A levels kuja kusoma na wauguzi ambao wamo katika utendaji kazi ambao watakuja hapa watasoma kwa muda wa miaka 4. Wakitoka hapa watakuwa na uwezo na weledi wa kutoa huduma salama za usingizi kwa ajili ya wagonjwa wanaokwenda kufanya upasuaji. Nimesisitiza katika mazungumzo yangu katika mkutano huu neno moja, kwamba taasisi hizi zisisubiri matatizo kutoka kwa wananchi, lakini ziwe mstari wa mbele kwenye kuibua ili afua zitoke kwao kwa ajili ya kutupunguzia mzigo mkubwa tulionao. Wakisubiri mpaka watu walalamike, itachukua muda mrefu sana kupata hizo afua. Na vile vile taasisi hii itaanzisha kufundisha wataalam wa kihandisi ambao watatusaidia kushughulika na vifaa tiba. Wataalamu hawa kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuna katika nchi yetu, na taasisi ya uhandisi ya Dar es Salaam inaitwa DIT ndio imekuwa inawafundisha, lakini ukiangalia idadi ya wanaotoka haitoshi kukidhi mahitaji tulionayo katika nchi yetu. Kwa hiyo nayo itaanza hapa. Lakini vile vile tumesisitiza kwamba kwa sababu ya kasi yetu ya kufungua taasisi mbalimbali katika vituo vya kutolea huduma za afya tunavyoiboresha sasa kutoa huduma za upasuaji, Muhimbili watapokea takriban wanafunzi 200 watakaowafundisha katika kipindi cha miaka 2 mpaka 3 weledi katika kutoa huduma hizi salama, ili vile vituo ambavyo tunaviboresha sasa viweze kupata wataalamu hao kwa ajili ya kutoa huduma zile. Na taasisi zingine kama Bugando watapata labda watu 50, KCMC watu 50, na siku za baadaye hata University of Dodoma nayo watakapokuwa wamepata uwezo, nao tutakuwa tunapeleka kule watu.
Tunashukuru vile vile kwamba wametuamini kipindi hiki kuja kutengeneza mtaala kwa ajili ya manasi wanaoshughulikia hii nyanja ya usingizi. Ni nafasi ya kipekee, lakini nishukuru vile vile kwamba wakati huu tunashirikiana na vyuo vingine na wadau wengine kutoka sehemu mbalimbali za nchi ili kuweza kukaa kwa pamoja kutengeneza huu mtaala. Niseme vile vile kwamba tunaomba vile vile wizara yetu ya afya, maendeleo ya jamii, wazee na watoto iweze kutusaidia kuweza kuwafahamisha wenzetu wa kamisheni ya vyuo vikuu umuhimu wa kuweza kutusaidia hii programu iweze kuanza mwaka huu.